Kiungo kikubwa kinachounganisha ni upendo, na watu wanaopendana hawataweza kufanyiana vitendo vya ukatili wenyewe kwa wenyewe kwa sababu wanapendana. Kwa hiyo tuliwaomba wakadumishe huo upendo. Tukumbuke hawa walishakaa, sio ndoa fresh. Hawa walishakaa, wana watoto. Kilichowafanya wakae wavumiliane mpaka hivi na leo wamefika ni upendo, wana upendo. Kwa hiyo tunaomba upendo udumishe. Tukiona maana kwamba baada ya tukio kama hili, muovu ibilisi shetani ambaye hapendi watu waishi kwa upendo, kwa amani na mshikamano, ataanza chokochoko yote ile. Kwa hiyo tumewambia waishi kwa upendo, waachane na vitendo vyote vya ukatili sanjari na vitendo vya ulawiti, kutenda tendo la ndoa kinyume na maumbile. Hiyo sio tendo la ndoa, ni uzinzi, hata kama wanaofanya hivyo ni wanandoa, hiyo haitakiwi. Tumewakumbusha hilo. Lakini vile vile wana watoto hawa na wataendelea kupata watoto. Mambo ya ushoga yanaanzia kwenye familia. Wachache sana wanakuja kuanzia ushoga huko mbele, labda mashuleni, vyuoni, vitu kama hivyo wakati mwingine vinaanzia nyumbani. Kwa hiyo mzazi akishirikiana na sisi kanisa na serikali, tunapopiga kelele dhidi ya vitendo hivi, tunaamini litaisha, likianzia huku chini badala ya kule juu. Kwa hiyo tuliwasisitiza hao katika hayo, kama wanandoa wakapinge vitendo hivyo vya unyanyasaji wa kijinsia, vya ulawiti, lakini vile vile na vya ushoga.
Watoto ambao waliokuwa wameozaa wakati wakiwa wako kwenye suria wanahesabika kwamba ni watoto wa zinaa, lakini kwa sasa hivi kwa sababu wameshakuja kwenye maisha ya kisakramenti, wanaweza wakawa mabalozi wazuri wa kuwalinda watoto, kwa sababu tayari wao ni wanandoa, na wanandoa tunahesabu kwa sisi Wakatoliki tunasema wanandoa kuanzia kwenye familia zao ni walimu wa watoto, lakini walimu pia wa jamii nzima inayowazunguka, sio watoto wao tu. Kwa hiyo kwa jinsi ambazo wingi ambalo paroko amelizungumzia, wimbi ambalo liko kwenye unyanyasaji, tunaamini kabisa hawa pea 51 ambao wamebariki ndoa zao leo watakuwa mabalozi wazuri, watakuwa walimu wazuri wa kulinda jamii kwa ujumla.
Yaani hilo jukumu kweli limeingia na ni baya sana na halifai. Tuko makini sana na watoto wetu, na hilo tunalijua. Mungu atatusaidia. Cha mimi kwanza kikubwa kwanza ni kuomba tu Mungu, kwa sababu wewe huwezi kuamua yani pasipo Mungu. Kwanza kikubwa ni kumuomba Mungu akusaidie uweze kukaa na mtoto wako vizuri. Pasipo kumuomba Mwenyezi Mungu, mimi naamini kwamba hata watoto pia itakuwa mbaya tu. Kwa kikubwa ni kumuomba Mungu, na unakaa na watoto, unamuelewesha mtoto ni hivi na hivi. Kuna marafiki wa kukaa nao, unaambia wewe hapa jitenge, hapa mwisho. Yaani hivyo unaweka vivuko, unaweka mipaka ya mtoto, bwana sitaki uende pale, fika hapa mwisho. Ukitoka sehemu fulani nyumbani ndio mwisho, hivyo inakuwa.